Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uhai, wana wa Mungu. Uhai upo? Uhai upo? Naomba kusikia shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango,
Vice President Dr. Philip Mpango,
na kipekee kabisa nichukue fursa hii
in a special way, let me use this time
kumtambulisha mama yetu mpendwa, mama yetu Philip Mpango.
to introduce our mother, Mama Philip Mpango.
Na mkiniruhusu naomba asimame angalau aweze kuwasalimia kwa kuwapungia mikono.
And allow me to ask her to stand as she waves.
Baba yetu, askofu wetu na kiongozi wetu wa kanda yetu ya kusini, baba yangu Malikana.
Our father and our leader in the southern part.
Lakini pia tunaye baba yetu, ile kanda inaitwa ni kanda ya we kaskazini. Wa kusini. Baba askofu wa kusini ambaye pia ni miongoni mwa viongozi wawili waliopata nafasi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ya kufika ofisini kwangu na kuweka upako kuhakikisha niko salama na naendelea kufanya kazi kwa amani kabisa.
And these two leaders were able to visit my office to pray for me.
Lakini pia uniruhusu nitambue uwepo wa kiongozi wetu wa chama, mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Arusha, mzee wangu Sabaya,
But the party leader is also being recognized in this region,
akiongozana na katibu wetu wa chama wa mkoa.
together with the regional executive secretary
Lakini tunaye mtendaji mkuu ambaye ni Lasi, kaka yangu Musa, naomba pia apunge mkono.
of this region.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu tena Arusha.
Welcome again at Arusha, dear Vice President.
Nami najisikia baraka kubwa kuwa na wewe katika tukio hili la kushukuru, kufurahi na kuabudu na kutangaza uhuru wa ibada ndani ya nchi yetu na Tanzania na Afrika kwa ujumla.
And I feel blessed to worship together in this occasion where we advocate for religious liberty.
Nilikuwa nasikiliza sana neno katika ile Genesis chapter 2 verse 15 up to 17 kwenye kale ka kipengele ka mwisho
And I was listening from the book of Genesis, especially in that last portion,
kwamba hakika utakufa.
that surely thou shalt die.
Pale nafikiri Mungu aliweka ukomo wa uhuru wa kuabudu.
I'm still thinking that probably God put a limitation for religious liberty.
Kukuambia kwamba ukila hapo utakufa, maana si ndio mwisho wa maisha.
When he said that if you eat of this fruit, you shall die, then that puts a limitation.
Kwa hiyo naomba na kufikiri tutakuwa na mjadala kidogo na jaji kujadili namna gani Mungu alitengeneza uhuru ambao mwisho wa siku akaweka na adhabu ya mauti mbele yake.
Therefore, I think we shall have a discussion with the retired judge on how God put the limitations.
Na ukitafakari vizuri Biblia katika hiyo sura
And when you consider on that chapter,
utagundua kwamba vitu vyote ambavyo Adamu alivifanya
you will recognize that all that Adam did,
na kufika hatua ya kula lile tunda,
even coming to the point of eating that fruit,
mwisho wa siku akavuliwa vazi la utukufu.
at the end of the day, that holy garment was taken away.
Na baada ya kuondolewa vazi la utukufu, ndio mateso, shuruba na ziki ikatawala katika bustani ile.
And after it was taken away, that's when pain and all the hassles came in the garden.
Ningetumia fursa hii mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais
Vice President, let me use this privilege before you
kuwaomba wananchi wote wanaotusikiliza na walioko hapa
to beseech all the citizens listening to me and who
bali na kumpokea Yesu Kristo kufanyika kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao,
to accept the Lord Jesus Christ as their personal Lord and Savior,
ili tupate kuzaliwa kwa mara ya pili,
so as we may be reborn again
at least tuweze kurudisha vazi la utukufu
and have that holy garment being restored
na kifo kisiwe tena tatizo katika maisha yetu.
and that death ceases in our life.
Sio tu kifo cha mauti ya mwili,
Not only the physical death,
lakini pia kifo cha biashara kisiwe tena tatizo.
but even the financial death as well.
Isiwe tena kifo cha maisha yako, ya uchumi wako, ya elimu yako, ya ndoa yako.
Let it not be a death in your family, your finances, or the economy.
Kwa kuwa yeye alikuja kutawala na kutupa nguvu ya kwenda beyond sheria na taratibu na kanuni.
Because he came to reign and give us the ability of going beyond the laws and the principles.
Ukitaka kutembea kwenye maji, mchukue Yesu afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
If you want to walk on water, get the Lord Jesus as your personal Savior.
Ukitaka kutoka wodini mzima, mpokee Yesu afanyike kuwa tabibu wa kweli.
If you want to come out of the hospital safe, take him as your Lord and Savior.
Samahani mheshimiwa, ninaweza kuomba sadaka hapa. Nimefurahi na kumuona kiongozi wetu, makamu wetu,
I'm happy to see our leader and the Vice President,
na kwa kweli kuchagua Arusha
and indeed choosing Arusha.
na sisi tuliopewa maelekezo na Daktari Samia
And we who are given directions by Dr. Samia,
ambaye makamu wetu wa rais ndio mkono wake wa kuume kuhakikisha tunayatekeleza.
with the right hand as the Vice President, ensuring that we fulfill them, let me use this time
Naomba kutumia fursa hii kualika kuwekeza katika mkoa wetu wa Arusha.
to invite you all to invest in our region of Arusha.
Tunayo fursa ya utalii,
We have an opportunity in tourism.
tunayo fursa ya kilimo,
We have an opportunity in agriculture.
tunayo fursa ya ufugaji,
We have an opportunity in rearing poultry,
lakini pia tunayo fursa kubwa ya madini ya rubi katika mkoa wetu wa Arusha.
as well as ruby minerals in this region.
Na kwa kuwa mmekubali viongozi wetu wakubwa ya kwamba amani Tanzania ipo,
And because our leaders have jointly accepted that there is peace in Tanzania,
basi uamini na pesa yako itakuwa salama utakapowekeza katika mkoa wetu wa Arusha.
then believe it that your money will be safe once invested in Arusha.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, fursa kama hii ni adimu.
Dear Vice President, this is a rare opportunity.
Ni vyema nikasema angalau mambo matatu tu ambayo mmeyafanya katika mkoa wetu makubwa.
And it's important for me to recognize three things that you have done in this region.
Moja, mmetupa mradi mkubwa wa maji wa takriban bilioni 520,
One, you have given us a big project of almost 520 billion for water.
na kuanzia mwezi ujao, Mheshimiwa Makamu wa Rais,
And Vice President, from next month,
tunaongeza muunganiko wa maji na mabomba kupeleka kwenye kila kaya katika mkoa wa Arusha.
we are going to add the efforts to ensure water is supplied in every family in Arusha.
Lakini jana wakati nakupa taarifa,
But yesterday, when I was giving you a brief,
nikakupa taarifa pia ya swala la umeme vijijini.
I briefed you about electricity in the villages.
Kupitia wewe na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha,
Through you and the efforts of the citizens in Arusha,
naomba kumshukuru sana Daktari Samia
let me thank Dr. Samia
kwa kukubali kutupa bilioni 78
for accepting to give us 78 billion
kuwaunganishia wananchi wa vijijini wa mkoa wa Arusha
to connect to the rural people in Arusha
kwa gharama ya shilingi 27,000.
for 20,000 only.
Kwa hiyo mradi huo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaenda kuutangaza na utakwenda kwenye vijiji.
27,000. And therefore, dear Vice President, we are going to announce that project, and they will go to the rural areas.
Badala ya kulipia 350,000 mpaka 80,
Instead of paying 350,000,
serikali imechukua gharama yote
the government has borne all the cost,
na mwananchi wa kawaida atalipia shilingi 27,000 tu
and the ordinary citizen will only pay 27,000, and lights will be on in their homes.
na umeme utawaka kwenye nyumba yako. Na mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Lastly, dear Vice President,
ni upanuzi wa uwanja wetu wa airport.
is the expansion of our airport.
Tunashukuru sana serikali inaongozwa na Daktari Samia,
We're grateful for the government led by Dr.
na wewe ukiwa msaidizi wake mkuu, kukubali kupanua uwanja wetu wa ndege
Samia, and you being the chief assistant, accepting to widen our airport
wa Kisongo na kutupatia bilioni 7, na sasa mkandarasi yuko kazini, ili hata Chief Justice mstaafu wa Kenya akiwa na private jet yake basi atatua tu katika uwanja wetu wa Kisongo hapa,
at Kisongo and giving us 7 billion, and already the engineer is at work. So as even when the Chief Justice with the private jet comes, he'll be comfortable to land at Kisongo.
na utakwenda kufanya kazi masaa 24.
And it will be working 24/7.
Hii ina maana kubwa sana kwetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais.
This is important to us, Vice President.
Itatuondolea foleni kubwa na mateso makubwa wanayopata watalii wengi
It will eradicate the traffic that most tourists experience
wanapokuwa wanaelekea Kilimanjaro Airport.
as they drive to Kilimanjaro Airport.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwanasiasa na mwisho ana mwisho tena.
Dear Vice President, a politician has an end and still another end.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
We are heading to the local government elections.
Ningewaomba tena sana viongozi wa dini na waumini wote
I want to beseech, especially the religious leaders and all the believers and even the non-believers,
na wasiokuwa waumini, tuchukue nafasi ya kwenda kujiandikisha
to take this time to go and register
ili tuwachague viongozi wazuri
so as we may vote for right leaders who will be able to stand for our development
watakaosimamia maendeleo yetu katika ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa.
in the local government level.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe umekuwa champion wa maadili.
Vice President, you have been a champion of morality.
Mheshimiwa Rais amekuwa champion wa maadili.
Our president has been a champion of morality.
Lakini moja ya jukumu la mwenyekiti wa mtaa
But one of the things of the local government leader
ni kuhakikisha kuna ulinzi katika mtaa.
is to ensure security at the district level.
Kwa hiyo tunaomba sana viongozi
And therefore we beseech leaders
mtusaidie kuwapata viongozi wazuri
to help us get right leaders
ili waweze kuwa wasimamizi wazuri
so as they may be able to become good stewards of money brought for development purpose, but also security for our children.
wa pesa zinazoletwa kwa maendeleo, lakini usalama wa watoto wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utakapokuja kusimama hapa, sina ombi kwenye mmefanya mambo makubwa,
Dear Vice President, when you will come to stand, I do not have any plea. You have done great things.
lakini niombee jambo moja tu.
But let me ask of one thing.
Ukisimama hapa, waombe viongozi wa dini
When you will stand, please beseech the church religious leaders
warudishe morali ya kupeleka walimu katika vipindi vya dini mashuleni.
to reinstate the morale of sending religious teachers in schools.
Nimefanya utafiti kwenye mkoa wetu.
I have investigated in this region.
Tuna vipindi viwili kwa kila wiki,
We have 2 sessions every week,
karibia dakika 80 kwa wiki,
almost 80 minutes a week,
zilizotengwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu habari za Mungu
set aside to teach our children about God for all religions.
kwa madhehebu yote. Lakini moja ya changamoto kubwa tuliyoipata,
But one of the challenges that we have faced, we don't have teachers who can teach them about God.
hakuna walimu wa kuwafundisha watoto wetu habari za Mungu. Ningeomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniwekee nguvu
And therefore I beseech, dear Vice President, please put strength
kuwaomba viongozi wa dini
to beseech the religious leaders
waliotambulika na kusajiliwa
who are recognized and registered
wapeleke walimu wakatufundishie watoto wetu
to send teachers who can teach our children so as they may grow up knowing God
ili wakuwe wakimjua Mungu na wakaimarika katika maadili mema.
and become strengthened in good morality.
Na washukuru sana ndugu zanguni.
Thank you, my colleagues.
Asante sana Baba Malekana.
Thank you, Elder Malekana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mamangu ni Msabato
Dear Vice President, my mother is a Seventh-day Adventist, and Pastor Malekana is her leader.
na yule pale Malekana ndio askofu wake. Kuna mjadala wa Biblia nyumbani hujapata kuona.
And we have always Bible discussions at home.
Ukitaka kuisoma Biblia kaa na Msabato karibu nyumbani.
If you want to study the Bible, stay with an Adventist at home.
Asanteni sana.
Naomba makofi mengi kwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha.
Let's clap hands for our regional commander.